Ujenzi umefikia asilimia 65. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanahisa kwa asilimia 15 katika kampuni ya EACOP iliyopewa dhamana ya kusimamia ujenzi na uendeshaji wa mradi huu. Hivyo ujio wangu hapa leo ni kuhakikisha kuwa maslahi mapana ya nchi yetu yanazingatiwa kwa kuhakikisha mipango ya kutekeleza mradi huu inafuatwa na wadau wote kama ilivyokuwa imeazimiwa na serikali. Wizara imeendelea kuwawezesha na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za mradi ili kuhakikisha utekelezaji wake unazingatia matakwa ya sheria za nchi na mikataba iliyopo. 9194 zimezalishwa katika kipindi cha ujenzi wa mradi. Kati ya ajira hizo 6895, yaani asilimia 75, zimenufaisha Watanzania wenye ujuzi wa chini na kati. Ajira 2299, yaani asilimia 25, zimenufaisha Watanzania wenye ujuzi katika nyanja mbalimbali za uhandisi katika maeneo ya ujenzi, mitambo na umeme, usimamizi wa mazingira na usalama, maendeleo ya jamii na kada nyingine. Pili, mradi umetoa mafunzo yanayolenga kujifunza teknolojia ya ujenzi na usimamizi mitambo ya mafuta na gesi. Mathalani, kampuni ya EACOP imeshirikiana na Chuo cha Ufundi cha Arusha na vyuo vya VETA kuhaulisha teknolojia ambapo takribani vijana 120 wa Tanzania wamepata mafunzo ya kuendesha mradi baada ya hatua ya ujenzi kukamilika.